Habari ya leo, habari ya sasa hivi, habari mbichi, habari ya kwenda ndani yake. Ningekuomba tu kitu cha kwanza ndugu yangu, mbele ya yote kwanza, kitu cha muhimu ni wewe kusubscribe kwa channel yetu ya Ngendo TV. Chini ya hii video kuna sehemu anaandika subscribers ama sehemu anaandika jiabone au Kiswahili jiunge kwenye habari yetu ya leo. Ningekuomba utulie hapo na anza kwenda taratibu sasa. Kabla kunisikiliza kwanza kwa makini, ningekuomba kwanza usubscribe kwa channel yetu hii hapa chini ya hii video. Habari ya leo, habari ya sasa hivi inaendelea hapa Nord Kivu. Acha tu nikwambia kwamba vipi, mbele ya kuendelea umesha subscribe kwanza hapo chini ya hii video, na kuomba ndugu yangu subscribe kwenye chini ya hii video ili upate habari kamili. Nikusema leo hii waasi wa M23 wanaoshikiliwa mkono na nchi ya Rwanda wameteka sehemu au kijiji cha Kalembe siku ya leo hii. Hivi kijiji leo kiko kwenye mikono ya M23. Vita hiyo inaendelea wakati huu nchi ya Angola ikisitisha upiganaji wa M23 ama upiganaji wa waasi hao pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkutano ambao umeendelea siku hizi mbili tatu kusitisha mapigano hayo, lakini M23 pamoja na wazalendo inazidi kupamba moto siku ya leo hii. Ndugu msikilizaji wetu, mbele ya yote nisikilize kwa makini, alafu ningekwambia tu sorry, unitege sikio, unitege sikio kwa makini ili nikupe habari yenyewe wenyewe, mambo yakoaje na mambo yalitembeaje. Ebane, nakuomba tu nifate na unitege sikio kwa makini nisikilize. Asante, tunaendelea. Siku ya leo ni siku ambayo waasi hao waliingia ghafla, na huku serikali ikijua kwamba bado mazungumzo yakiendelea, lakini waasi hao waliingia kinyume na makubaliano walikuwa wakiyazungumza huko Angola. Kwa ujumbe huu, Umoja wa Angola ambao uko katika upatanishi ya Kongo na Rwanda imesema ya kwamba M23 ifanye liwezekanalo, iweke silaha chini mpaka mazungumzo yazidi kuwa vizuri. Bado mabishano mpaka hivi sasa hivi yanaendelea, wakati huu M23 pamoja na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linazidi kupamba moto. Serikali ya Kinshasa inasema ya kwamba waasi hao ni watu wasiopenda amani, na sasa hivi ninavyokuambia hapa, vita imeanza upya na imeibuka tena upya hapo katika eneo la Nord Kivu, hasa hasa katika kijiji hiki cha Kalembe. Hii habari inayokuambia ni habari mbichi, habari ya leo hii, habari ya kina, imefanyiwa kina zaidi. Ngendo TV television yako imeamua kukuletea habari kamili zaidi.